Mada yetu leo ni kwamba je, usafi katika maeneo ya wazi hususan maeneo ya burudani, tunazungumzia maeneo ya kupumzika pale bichi, je, unazingatiwa? Na kama ndio hivyo basi, hasa tunamaanisha kwamba katika swala zima la afya. Na hapa basi, Jembe, nipe mchango wako.
Mimi kwanza niko nashukuru.
Kwanza ulishawahi kwenda bichi?
Mimi chinataka maeneo ya Coco Coco, maeneo yangu ya kujidai yale nakwaga na wana tunapiga story ni Coco Beach.
Wapi na wapi? Wapi?
Lazima aende, si mwizi huyu.
Bi mkubwa tulia basi.
Basi.
Mbona unakuwa sio mstaarabu? Mimi maeneo ya Coco, sasa bi mkubwa unaniangaliaje? Sikia nikwambie.
Wewe endelea na ya kwako bwana wewe. Hey.
Siniangalie unanikatisha stimu mimi na
Timu ndo nini wewe? Unaona, ndio maana nakwambiaje, bangi bangi tupu tu ndani.
Basi sikia sasa nikwambie, nakwambia bonde, nisikize mimi, wewe unajua mkubwa ujue. Na kuheshimu wewe tu mtani.
Ndio, tuendelee.
Maana ya Coco mimi nakuaga najidai pale na washikaji tunapiga story, lakini unajua Coco kuna miba wanaita siach.
Sawa. Miba. Ndio nini hizo?
Hilo neno nimelikuta Coco na mimi nakwambia kuna vidudu vinachoma miguu. Ukiwa unatembea pale Coco vinachoma miguu kweli kweli, yani ushaona? Pachafu. Ona.
Sengine huyu bwana huyu koko anayekaa huyu, pengine ile koko ya kule kwenye unapokabakaba watu kule.
Hujajua siach ni nini bi mkubwa, hujajua siach.
Wewe hakuna masuala siagi wala siachi hapa, endelea kuongea bwana ulichopewa wewe.
Nakwambiaje? Lile eneo ni zuri, yani zuri unajua.
Sawa. Sawa.
Kama vile mtu ukitulia pale, kama uko Miami vile, kama uko Ibiza vile, kama upo Rio de Janeiro ile.
Hii huyu jamani eti Miami.
Ashanielewa?
Wewe unakufahamu Miami wewe?
Sikiza bi mkubwa, wewe bi mkubwa siongee na yeye.
Okay, sawa. Subiri basi malizie, subiri malizie.
Unaona? Kwa lile eneo kama wakilifanyia madude makalave nini fresh, itakuwa poa ujue.
Okay, sawa. Karibu sana mama.
Mimi nashukuru sana sana sana. Unajua maeneo yale pale ni mazuri sana. Huwaga napita pita hivi, unajua kule nilikuwa naenda kuwasalimia kipindi kile viongozi wenzangu kule, lakini ni eneo ambalo zuri kweli kweli. Na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kulifanya kwamba vijana waende ila kuna wachache kama kina Jembe hawa wakienda kule wanaakaba watu, wanaharibu mazingira.
Wewe ulikuwa unapita, ulikuja kuogelea, nishakuonanga unaogelea, bi mkubwa unapiga makasia wewe.
We koma, we koma, wewe. Mimi ni kiongozi wewe.
Endelea kiongozi wa kuogelea
Huwa napita pale na wakuta kiongozi wa nini?
kama ulivyoelewa.
Wewe shauri lako. Napita pale, lakini kama wataweka mazingira vizuri, ile sehemu itakuwa safi sana, lakini kuna harufu wakati mwingine. Naomba usafi uzingatiwe. Viongozi ambao wanakusanya kusanya pale kodi, maeneo yale yawe mazuri. Kwa hiyo viongozi, jamani, tulieni kwanza, mbona mnakuwa hivyo jamani?
Wewe useme mazuri tu hivi, wewe una roho mbaya wewe. Wewe mzee busara sikia, mzee busara sikia.
Mimi mwenyewe tulia, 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 tulia.
Sikia.
Wewe kijana tulia wewe. Mimi pale napafahamu vizuri no, toka kipindi cha mwalimu pale mimi niko pale.
Palikuwa hapajajengwa, mbona unakuwa mjinga wewe?
We tulia bana, wewe ulikuwepo, ulizaliwa weye pale mpaka wale watu
Kipindi cha Nyerere pale palikuwa flat, ulikuwa uwanja wa mpira palikuwa hapajajengwa, mimi najua.
walikuwa wanapigana vita pale, tulienda kuoga pale sisi enzi hizo.
Mama yangu.
Tumemaliza huko vita, tumeenda kuoga pale, tuenda kutoa nuksi pale maeneo ya pale. Wewe ulikuwepo wewe eh? Sasa mwambie sasa, unamwona hajui lolote lile, kinda wajuzi.
Haya, ongea. Nasikia? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Sawa, Jembe.
Wewe bi mkubwa, tena ndo alifanya hivi roho mbaya, ushaona?
Wapi tena?
Pale wange mwanangu alikuwa anataka pale, mwanangu mzee wa Jangwani.
Nani?
Unaona? Mzee wa Jangwani pale akawa anataka pale apafanye fresh pale kama Miami, pale kama
Wewe ungeweza kuingia wewe kwa gharama ambayo angeweka wewe.
yule si mwanangu, yule mwanangu mimi ningeingia, unaona?
Sasa wewe huyu vipi huyu jamani, eti afanye kama Miami.
Yule mwana yule anawapenda watu. Nakwambia uwanja wa Taifa ule pale watu waliingia wazee 90 wakamwaga mlizani kuangalia boli pale
Sasa 90 pale usiwanja wa Taifa, kwani kila mtu ana hobi yake. Anayekwenda pale Coco, mwingine anaenda kutoa mawazo, mwingine tu anakaa anaona maji pale, mwingine hivi. Lakini lazima waweke utaratibu ili pawe pasafi. Hata wakikusanya tu labda jerojero, watoto nasema jerojero.
Sasa unadhani mzee mzima alikuwa anataka atoe hela kidogo tu, watu waingie na hela kidogo tu. Unasema jelo jelo.
Wewe vipi wewe?
Jelo jelo, unaiona ndogo
Sasa haitoshi hiyo. Basi ufanye 200 200 au unaonaje Jembe?
Fanya 150.
So, leo tunaelewana. Sasa nyinyi mnataka kuniambia kitu kimoja. Mimi nasema hivi, ile sehemu ni sehemu nzuri sana. Tulikuwa tukikaa pale twabalizi wenyewe. Mtu wa kutoka Zanzibar, mtu wa kutoka Bara, mtu wa kutoka wapi, tukaa pale, twapiga story tu makasia, tuangalia nini. Lakini mi pale bwana, mara mwisho kuenda pale nilishawahi kupigwa roba pale. Sasa na hilo na muhimu hilo. Mama kina ni
Sana kama nakukumbuka niliko pamoja matata kipindi cha sikujui.
ushaona, ndo wale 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 wale.
Niache, niache.
Ndio maana nasema hivi pale bwana, na ulinzi uimarishwe. Mimi nashukuru pale kituo cha polisi kilivyokaa pale. Maana kuna watoto wengine pale wavuta njani.
Mjani ufahamu hiyo?
Siufahamu.
Jani unaujua, sio lazima kuzungumza.
Wewe mzee, acha mambo ya uongo. Nani anavuta jani pale?
Okay.
Watu wavuta njani pale, watu kwenda na heshima zetu mpaka sasa hivi hatuendi pale.
Pale fresh, pale fresh.
Sana sana huyu, hata huyu naye hana lolote. Hana, ni mtu wa kutumia sana majani.
Bi mkubwa tulia, na kuonaga unakuja kuogelea kila siku.
Ndio maana humu ndani hatuelewani.
Nakwambiaje? Bonte, hujajua siri moja ya bi mkubwa.
Ndio.
Bi mkubwa pale ana kimswaki chake cha miti, kila siku asubuhi anakuja kupiga mswaki. Mimi namuonaga tu anapiga mswaki pale, eti maji ya chumvi yanaimarisha meno.
Unaona sasa, adabu hauna.
Huyu bi mkubwa mtu mbaya sana huyu.
Adabu hauna. Wewe hujui maji jinsi yalivyokuwepo wewe. Kikubwa ni hivyo bwana Bonde. Acha kusikiliza huyu maneno yake. Huyu ndo mkabaji, huyu ndo mvutaji majani, huyu hana lolote. Maeneo yale yafanyiwe ustaarabu jamani, ili sehemu ile iwe nzuri.
Okay, sawa sawa basi. Naona bana mjadala.
Siku zote wabishana wao tu, wabishana wao. Mimi nawaangalia, lakini ya kwangu nishatoa. Wakabaji pale, mimi niliacha kwenda, lakini kwa sababu sasa hivi kuna kituo pale, nitajaribu kwenda kidogo. Lakini usafi muhimu.
Okay, sawa sawa basi, nimeshaelewa sana. Jembe manake amuishi. Basi toke, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel.